Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, first of all unaweza ukatujuza majina yako kamili, unaitwa nani, unatokea wapi, and leo hii ulikuwa unakuja hapa GSM Mall kufanya nini?
Kwa majina mimi naitwa Wema. Mimi ni mkazi wa Shekilango. Sinza hii nakaa Shekilango pale mbele. Kwa kweli safari yangu ya kuja Mlimani City sikuwa nimekuja GSM Mall. Nimekuja ATM ya DTB ambayo ipo hapo nje upande wa pili tu wa GSM Mall. Kwa hiyo nilivyoingia, nimeingia kama mteja wa kawaida, nimeingia kama mtu yoyote wa kawaida anayeweza kuingia ninio supermarket. Kwa hiyo mimi lengo langu hasa la kupita hii njia nilikuwa nimetoka DTB. Na nikaingia nikamsalimia mlinzi pale nje, nikaingia DTB, nikatoa nilichokuwa nikitoa, nafungua mlango natoka, nimekutana na Babu Tale. Kwa kweli Babu Tale sio mgeni kwangu. So as in, ni mtu ambao namuona kwenye vyombo vya habari. Kila unapoona WCB lazima utamuona Babu Tale. Kila unapoona labda kuna function ya WCB, unapomuona Diamond lazima utamuona Babu Tale, lazima utamuona Salam. Kwa hiyo kuna watu ambao sura zao yani sio ngeni kwangu kwa sababu ukiingia kwenye mitandao unawaona. Kwa hiyo nilivyomwona Babu Tale kanishika mkono, lakini akili yangu haikuja moja kwa moja kwa yule ni Babu Tale.
Wewe unahisi kwa nini alikushika mkono?
Kwa kweli sikumuelewa. Amenishika tu mkono akaniambia twende nikakupe zawadi. Nikamwambia unaenda kunipa zawadi? Akaniambia we nifuate, naenda kukupa zawadi. Nikamwambia unaenda kunipa zawadi wapi? Twende twende, harakisha wahi, twende naenda kukupa zawadi Danube. Kwa hiyo amenishika mkono na mimi na mwavuli wangu kama unavyoniona na mkoba wangu nimetoka kazini. Kwa hiyo sikutegemea. Kwa hiyo sasa nikawa nashangaa hiyo zawadi anayoenda kunipa Babu Tale ni zawadi gani? Kwani kuna nini hasa nilicho?
Kwa hiyo amekutoa kabisa nje na sio hapa hapa GSM Mall ndani.
Yaani amenitoa nje huko, shahidi yangu mlinzi yule wa DTB pale nje. Kanitoa nje kabisa, kanishika mkono huku nimebeba pochi na mwavuli tena ananiambia tembea, harakisha harakisha. Sasa namuuliza niharakishe tunaenda wapi? Tunaenda Danube. Danube kuna nini? Twende naenda kukupa zawadi. Twende leo naenda kukupa zawadi. Kwa hiyo kwa kweli nikamfuata
Naam, unajisikiaje kupata hii zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz?
sana, najisikia nimebarikiwa kwa kweli na najisikia nitakuwa na sikukuu njema. Yani kwa kweli sina cha kueleza, lakini nafurahi sana sana, yani nafurahi sana na nashukuru kwa sababu sikutegemea kwa kweli.
Ndio, kuna baadhi ya watu wanahisi kama imepangwa hii. Unawaambieje? Hebu waaminishe kwanza.
Yani jamani, sijapangwa.
Ndio.
Sijapangwa kwa sababu nadhani humu ndani ili jengo lina kamera kuanzia kule nilikotokea. Yani sijapangwa kwa sababu hata ukifungua hizo kamera utaniona nilivyoingia. Nimeingia na mwavuli wangu, nimeingia moja kwa moja, nimeenda DTB, nimemsalimia mlinzi, nimeingia ndani, nimetoa hela. Kitendo cha kutoka nimekutana na Babu Tale. Kwa hiyo namuuliza, wewe unanipeleka wapi? Mama za saizi salama, unanipeleka wapi? Twende, naenda kukupa zawadi. Wapi? Twende Danube. Twende nikakupe zawadi. Leo nataka nikupe zawadi.
Hongera sana.
Nikawa bado na sita kwa sababu hata ukiangalia jinsi tulivyokuwa tukija ni kama amenitangulia, ni kama anafanya kunivuta vile. Unajua ni kile kitendo cha siamini ninakopelekwa. Kwa hiyo kama ananiburuza yani twende twende twende. Kwa hiyo ikabidi na mimi niongeze speed. Kwa kweli, lakini nashukuru sana kwa sababu sikutegemea.
Hongera sana mama, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz pamoja na GSM Mall kwa ujumla.
Kwa kweli namshukuru sana Diamond Platnumz. Ni mfano mzuri kwa vijana wa leo na namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na azidi kusaidia vijana na azidi kuwa mfano mzuri kwa vijana, kwa sababu kama unavyomuona ni kijana mdogo lakini mafanikio yake ni makubwa. Lakini mafanikio yake sio makubwa tu kwa sababu amebahatisha, ama mafanikio yake sio makubwa tu kwa sababu amepata urithi kutoka kwa familia, kwa sababu unakuta kuna wengine wamefanikiwa lakini unakuta labda wazazi wao, babu zao labda walikuwa na vituo vya mafuta, walikuwa matajiri na nini, lakini hapana. Ukiangalia background ya Diamond, Diamond ametoka kwenye background ya umaskini kwa kweli, sio middle class.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.